Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa siku hii nyingine tena uliyoifanya. Neno lako linasema tutafurahi na kushangilia. Tunajikabidhi kwako tunapoingia katika kipindi hiki cha neno. Neno hili likawe la kwako, litokalo kinywani mwako, halitakurudia bure, bali Baba, niwezeshe kwa neema yako naposimama katika madhabahu hii ya mtumishi wako Bishop wa kanisa hili ambaye amenipa kibali cha kusimama hapa. Napovaa viatu vyake niweze kutumika sawasawa na roho ile ambayo inatenda kazi ndani yake. Niongoze kusema kwa usahihi, niseme kwa ukweli kile ambacho ni sahihi kutoka kwako Bwana Yesu. Wabariki watu wako hapa, libariki neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, wote tuseme amen. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku hii ya pili kwangu ambayo nasimama hapa. Namshukuru Askofu Eliasafi Mathayo, ana majina kama manne hivi ambaye amenikaribisha hapa. Na Bishop, nilimleta Lulu bila kumwambia kama tunakuja kanisani kwako, ili apate surprise, akuone hapo mbele, ajue kwamba kumbe baba askofu ndiko anakosimamia. Basi wapendwa, jana nilijitambulisha, kwa hiyo mnanifahamu. Naitwa Apostle Andrew Solomon Molel. Mimi ni mchungaji wa kanisa linaloitwa Christian Heritage Center au kanisa la urithi wa Mkristo. Tunapatikana Wazo Hill, ukiwa unaelekea Madale kuna kituo kinaitwa Bwawani. Ukiingia kushoto tu pale kidogo unakuwa umefika mahali tunapotumika pale. Na kama tulivyosema, nimeongozana na wasaidizi wangu wa pale kanisani pamoja na mtoto wangu kabisa wa kumzaa ambaye amevaa nguo ya kijani pale, ni mtoto wangu wa pili, amemaliza form 4 mwaka jana, saizi anaenda form 5. Sehemu alikopangiwa huko panaitwa Tandahimba ndani ndani. Kwa hiyo tunajishauri na mama aende huko akalishwe chamakinchanga au tumtafutie namna nyingine, kwa sababu kule unaletewa supu unafikiri samaki, kumbe panya. Haitwi panya kule, anaitwa samaki wa kwenye mchanga. Kwa hiyo tunajishauri aende au asiende, tumtafutie sehemu nyingine. Leo hii tunaendeleza somo letu la kukua katika nguvu za Roho Mtakatifu. Pia natambua uwepo wa wachungaji, maaskofu, waangalizi, wazee wa kanisa, mashemasi na viongozi mbalimbali wenye kusimamia makanisa yao pamoja na kanisa la mahali hapa. Natambua na naheshimu mafuta yaliyoko juu yao. Jana tuliongea tukaambiana chanzo cha kupata nguvu. Tukasema inaanzia pale ambapo mtu amebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Tukasema nguvu za Mungu ndani ya mtu zinaanzia pale. Na Yesu aliwatahadharisha wanafunzi wake wasiende kwenye shughuli nyingine yoyote ya Injili, bali wasubiri mpaka wavikwe uweza unaotoka juu. Maana yake wabatizwe kwa Roho Mtakatifu. Na akawaambia mtapokea nguvu Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu tangu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo kuwa shahidi wa Yesu kunahitaji nguvu. Huwezi kuwa shahidi wa Yesu, huwezi kumshuhudia Yesu au kumhubiri Yesu ipasavyo bila nguvu. Nguvu zinazozungumzwa hapa sio za kubeba matofali, sio nguvu za kubeba mizigo mikubwa au nguvu za kupiga watu, ni nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna mtu mmoja kule Korea ya Kusini ndiye ambaye ana kanisa kubwa kuliko yote duniani. Sasa hivi ni marehemu, lakini historia inasema ya kwamba ni katika vitabu vyake anasema akipelekwa mahali popote akaanzishe kanisa hana wasiwasi, anajua nini cha kufanya, anajua nini cha kufanya kanisa liweze kuanza mahali, hata kama mahali ni pagumu kiasi gani na pana wachawi kiasi gani, yeye anajua afanye nini ili aweze kuweka kanisa pale. Kwa hiyo tutaona baadaye siri mojawapo ya huyo mwanaume ya kwa jinsi gani anaweza akaingia mahali ambapo watu ni chinja chinja, lakini yeye akaweka kanisa pale na watu wasifanikiwe kumzuia na mapepo yasifanikiwe kumzuia. Maana yake kuna nguvu anakuwa nayo inayomsaidia kufanya hayo yote. Jana nikasema Mkristo wa kweli anatakiwa awe na kiwango cha nguvu za Mungu katika maisha yake. Mkristo wa kweli aliyezaliwa mara ya pili, Yesu anakaa ndani yake, unatakiwa utembee na kiwango fulani cha power. Huwezi kawa na zero kabisa. Angalau kwenye viwiko vya miguu mafuta au nguvu ya Mungu iwe angalau hapo, ili kuwe na baadhi ya vitu unaweza ukavitatua mwenyewe kama mtu wa Mungu. Sio kila kitu uombewe na baba askofu au na mchungaji wako. Kuna vitu unavishughulikia wewe, kwa sababu unatakiwa na wewe uwe na kiwango cha nguvu ndani yako cha kuleta majibu. Sio mafua unakimbia kwa mchungaji anakuombea, kikohozi unakimbia kwa mchungaji anakuombea, sijui unasikia tu baridi unatetemeka, umekimbia kwa mchungaji. Kuna watu hata akiona mende kwenye kabati anapiga simu kwa mchungaji, baba mchungaji, naona nimetumiwa mende, wamemtuma mende safari hii, yuko kabatini, ndio maana sipati nguo mpya, naomba baba uje kuomba. Kwa nini usimmalize huyo mende wewe mwenyewe? Kuna kiwango cha nguvu umepewa cha kumshughulikia huyo mende kwenye kabati lako bila kumuita baba mchungaji. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo kuna kiwango ambacho Mkristo wa kweli anatakiwa kutembea nacho. Jana nikakuambia vile viwango vinne vya nguvu, viwango vinne vya nguvu kuanzia kwenye viwiko vya miguu, kwenye magoti, kwenye kiuno mpaka mwili mzima. Nikasema angalau basi pata ile ya chini kabisa, lakini unaweza ukaamua ukapandisha viwango kutokea chini ukaanza kwenda juu. Nikasema sio lazima ubakie pale pale ulipo. Mwaka jana na mwaka huu kuwe na tofauti katika kukua kwako katika nguvu za Mungu, kuwe na tofauti. Kuna baadhi ya vitu vilikushinda mwaka jana, mwaka huu uvidhibiti. Kuna baadhi ya vitu mwaka juzi vilikushinda, sasa mwaka huu nguvu iongezeke, mwaka huu uvipige, uvipige, uvimalize. Biblia inazungumzia kuvaa silaha zote za Mungu ili tuweze kushindana siku ya uovu. Kuna kuvaa silaha, kuna kuongezeka nguvu ili uweze kupigana siku ya uovu. Sasa leo tunapoendelea na somo letu, kama jana nilivyokuambia kwamba kuna siri au kuna Vichocheo vya wewe kuongezeka nguvu. Kuna vitu vinavyosaidia au vinavyochochea nguvu ya Roho Mtakatifu iweze kuongezeka ndani yako. Kabla sijakutajia hivyo vitu, twende kwenye andiko letu la Luka 1 mstari ule wa 80 ambako tulisoma jana kama utangulizi. Luka 1 mstari wa 80, neno linasema, yule mtoto, anaongelewa Yohana Mbatizaji, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake Israeli. Yule mtoto alikuwa, akakua, alafu akaongezeka nguvu rohoni. Kwa lugha nyingine, akaongezeka nguvu za kiroho. Huyu jamaa alijazwa Roho Mtakatifu akiwa tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo alipokuwa anakuwa, baada ya kuzaliwa, anakuwa kimwili, anakuwa, lakini kuna kitu kingine kilikuwa kinaongezeka ndani yake. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuwa inaongezeka ndani yake. Ndio maana anasema akaongezeka nguvu rohoni, sio mwilini, rohoni. Nguvu ya kiroho iliongezeka, ikaongezeka. Yule jamaa Yohana Mbatizaji tunamzungumzia, akakaa majangwani mpaka wakati wa kudhihirishwa kwake katika Israeli. Alipokuwa jangwani, kuna mambo alikuwa anafanya yaliyokuwa yanamfanya aongezeke nguvu rohoni. Kule jangwani kuna vitu alifanya ambavyo vilikuwa vinachochea ongezeko la nguvu ndani ya roho yake. Hatujaambiwa ni vitu gani, lakini tutakapokuwa tunachambua hapa tutagundua, kwa sababu haiwezekani mtu atoke nyumbani aache familia. Familia ilikuwa kubwa ile, familia ya kuhani mkuu, hawakuwa na njaa. Ingekuwa ni ulimwengu wa sasa hivi tungesema anatokea kwa askofu mkuu. Kwa hiyo sio mahali penye shida, sio mahali penye ukosefu wa chakula, sio mahali ambapo starehe zinakosekana. Lakini yule mtoto aliondoka nyumbani akaenda kukaa majangwani, akaenda kukaa jangwani, mahali ambapo pana ukame, mahali ambapo hakuna nyumba, mahali ambapo hakuna vyakula vya kukaanga. Kwa hiyo ilibidi alazimike kula nzige na asali akiwa huko, kwa sababu hana mke wa kumpikia, hana mtu wa kumchemshia maji ya kuoga, hana mtu wa kumwandalia mayai mayai na mboga mboga. Alilazimika kula nzige na asali akiwa majangwani, kwa sababu ndio process, ndio mchakato wa kutengenezwa upate nguvu. Wewe unayekimbia jangwa hautakaa upate nguvu. Majangwani ni mahali ambapo watu wanatengenezwa, watu wanapikwa na kuwekezwa na kupokezwa nguvu. Yohana Mbatizaji, Biblia inasema alikuja katika roho ya Eliya Mtishbi. Ninaamini ule upako wa Eliya Mtishbi ulimjia Yohana Mbatizaji akiwa jangwani, akiwa na interact, hana mtu wa kupiga naye story kule. Kwa hiyo muda wake kule ulikuwa wa kuwa mbele za Mungu na kukutana na viumbe wa mbinguni, malaika na kadhalika, akiwa huko. Kwa hiyo roho ya Eliya ikaja juu yake. Wakati ulipotimia wa yeye kuja mjini na kuanza huduma, tayari sio yule tena bwana mdogo aliyeondoka nyumbani. Limekuja jitu ambalo halicheki, limekuja jitu ambalo halitabasamu. Kazi yake tu ni kunyoosha na rula.
Mpaka mfalme Herode akaambiwa, huyo mke ulionaye sio wa kwako, rudisha mke wa ndugu yako haraka. Askari wakija anawaambia, mimi askari, toshekeni na mishahara yenu. Likaja jitu limeshiba ambalo likizungumza taifa linatetemeka. Jitu lina power, likizungumza miji yote wanakwenda Yordani kubatizwa. There was power. Yesu akaongea siku moja akasema hivi, katika uzao wa mwanamke, hey, hakuna aliyezaliwa kama Yohana Mbatizaji. Siku moja nilisoma ile andiko nikaogopa, nikasema hata Musa hajafikia kiwango cha Yohana Mbatizaji, hata Ibrahimu baba wa imani hajafikia kiwango, hata mfalme Daudi ambaye alikuwa kipenzi cha Mungu. Haya majitu yote Yesu anasema hawafikii kiwango cha Yohana Mbatizaji. Anasema uzao, katika uzao wa mwanamke hakuna nabii aliyetokea kama Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo jamaa alikuwa amebeba upako, territorial power tunaita kwa Kiingereza, nimenena kidogo kwa lugha, territorial power. Amebeba nguvu ambayo inatiisha mataifa, amebeba nguvu ambayo akizungumza mpaka leo tunamhubiri hapa kwa sababu ya nguvu aliyokuwa nayo. Biblia inasema watu wote wakamwendea huko mtoni, wala hakuwa na lugha nzuri, wala hakuwa pambi pambi watu, wala hakuwa na sifia sifia watu, hakuwa anaongea lugha tamu, alikuwa anaongea lugha za kutisha. Anasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni, maana saa imekuja. Anasema mashoka yamewekwa kwenye mashina ya miti, kila mti usiozaa matunda utakatwa. Anasema yuko anayekuja nyuma yangu hai. Anasema sistahili kulegeza kamba. Sasa watu wanamwangalia, anasema wewe mwenyewe tu kiboko, sasa kuna mwingine zaidi yako anakuja. Sistahili kulegeza kamba ya viatu vyake. Anasema yeye, mimi nawabatiza kwa maji, lakini yeye atakapokuja atawabatiza kwa vitu viwili, Roho Mtakatifu na moto. Akasema ambaye pepeto lake liko mikononi mwake. Pepeto atapepeta sana. Anasema atapepeta, anasema ngano ataiweka kwenye ghala, makapi atayatupa kwenye moto. Ndio Yesu wa Nazareti alivyo, anapepeta. Kwa hiyo akasema yuko anayekuja nyuma yangu. Lakini tunamzungumzia huyu Yohana ambaye amekaa kwenye jangwa mpaka wakati wa kuonekana kwake. Chakula chake nzige na asali. Unajua nzige ni nini? Senene. Hem, sema senene. Kwa hiyo senene, mtu wa kwanza kula senene ni Yohana Mbatizaji. Sisi wengine tumefuata. Najua nyinyi wa Dar es Salaam hamjui senene ni kitu gani. Sisi tuliokaa Bukoba huko tumekula senene. Mimi nimekaa Bukoba, nimekaa na Uganda Kampala, nimekula senene sana. Mke wangu anajua kuunga senene mpaka anaweka pilipili na bizari. Kwa hiyo ukisonga ugali alafu senene, sahani la senene liko pale, ugali unaenda. Sijui kama kuna muhaya hapa nisaidie kupiga makofi. Wala senene mpo hapa? Hebu punga mkono mla senene kama uko hapa. Mko wachache sana. Naona wote hapa ni Wazaramo. Wazaramo kazi yao kula samaki, na tena wale wenye chumvi, wale nguru, nguru na ugali. Sikia, Yohana Mbatizaji alikula senene na asali. Sasa watu wa Mungu, nisiende mbali sana, nisitoke sana mbali kwenye mstari. Tunataka kujua siri ya kuongezeka nguvu rohoni, siri ya kuongezeka nguvu za Roho Mtakatifu. Ni kitu gani ambacho au ni vitu gani ambavyo vitatusaidia kuongezeka katika nguvu za Mungu, ili tusiwe wachanga, tusiwe tunapeperushwa ovyo na kila kitu, tusiwe tu na maneno, tuwe na nguvu ya kuonyesha, tuwe na nguvu ya kudhihirisha. Sasa Katika hiki kipengele kukua katika nguvu za Roho Mtakatifu, kuna kipengele cha kwanza nimesema unatakiwa kukua katika nguvu, na kipengele cha pili nguvu kukua ndani yako. Cha kwanza kukua katika nguvu, yaani wewe ukue katika nguvu, alafu pili nguvu ikue ndani yako. Nitafafanua, utanielewa. Unajua Biblia inasema kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Ukipewa neema unatakiwa ukue ndani ya hiyo neema. Neema iwe kama fursa uliyopewa inaitwa neema, alafu wewe ukue katika hiyo fursa. Neema ni fursa umepewa, sasa unatakiwa ukue ndani ya hiyo fursa. Kwa mfano, waajiriwa, mwajiri anayetoka shuleni akiajiriwa kama labda let's say muhasibu, ametoka chuo cha uhasibu alafu akaajiriwa moja kwa moja, huyo muhasibu hajui kazi bado, anatakiwa akae kwenye hiyo ofisi ya uhasibu, akulie, ajifunze. Tena anapewa mhasibu mzoefu, anaambiwa mtrain, mfundishe huyo kwanza. Kwa hiyo wanakusubiria hata miezi mitatu, minne, mitano, sita kabla haujaachiwa ofisi kabisa. Kinachofanyika pale manake huyo mhasibu anakuwa anajifunza aweze kufiti tayari job position yake, nafasi yake ya kazi ni mhasibu, lakini hajakuwa kumatch, kuendana na hiyo nafasi kwa sababu ametoka tu shule. Kwa hiyo vitu alivyofundishwa shuleni bado hajaviweka kwenye utendaji, akajua na vitu sasa vingine vya ndani ya ofisi pale ili aweze kwenda navyo. Kwa hiyo anapewa kipindi kinachoitwa probation period. Probation period, kipindi cha kuangalia. Umenielewa? Naongea lugha ngumu. Sasa hata usipoelewa wewe sema tu amina. Wewe unajifunza tu kusema amina hata kama uelewi, lakini roho yako itakuwa inaelewa. Sasa kukua katika nguvu ni sawa na hivi: Mungu amekupa nguvu, lakini bado huna experience, huna uzoefu wa kutembea na hiyo nguvu. Kwa hiyo unatakiwa ukue, uelewe, upate maarifa, upate hekima ya kutembea na hiyo nguvu. Shida ni kwamba ukipewa nguvu na haujakuwa kiasi cha kutosha kuweza kuidhibiti na kuisimamia hiyo nguvu, inaweza ikakuua. Amen. Anasema power. Okay, kuna kauli moja nimeisahau kidogo ya Kiingereza. Kuna nguvu inaweza ikakulipua kama huijui. Lazima ukue kuijua hiyo nguvu. Unajua Samsoni alikuwa na nguvu, si ndio? Na alifanya tu mengi. Lakini kati ya vitu vilivyomuua Samsoni ni nguvu zake mwenyewe. Hamjasoma Biblia. Samsoni alikufaje? Si aliangusha jengo. Jengo hili ni dogo, jengo kubwa, akaliangusha kwa nguvu zake, na nguvu hizo zilichangia kummaliza na yeye mwenyewe. Therefore you need to manage power. Lazima ujue kutembea katika nguvu. Nilimsikia mtumishi mmoja wa Mungu anasema kwamba ukipewa nguvu na usijue kuitumia itakuangamiza.
Mtoto mdogo akipewa gari aendeshe, hajui kuendesha, ana miaka 12, utashangaa ameingia kwenye bonge la mtaro pale, anafia huko. Sasa tunatakiwa tukue katika nguvu, tukue tuweze kuendana na nguvu ambayo Mungu ameikusudia. Vinginevyo tutabakia una nguvu lakini huna matokeo, kwa sababu hujui kuitendea kazi ile nguvu uliyopewa. Hujui saa. Unajua upako una siri zake. Unaweza kuwa na upako wa kufufua ufu, lakini wewe hujui kama unaweza kufufua ufu. Saa nyingine umeenda kwenye maiti kuiombea na bado asifufuke, lakini una upako wa kufufua maiti kwa sababu hujui kutembea na ule upako. Ule upako una tabia zake. Ile nguvu ina namna yake ya kuziachilia. Kuna namna ambayo unaweza ukafika, badala ya kuweka mkono ndani yako ukaambiwa mpulize kichwani. Ukipuliza anafufuka, lakini ukiweka mkono hafufuki. Sasa lazima ujifunze kutembea na nguvu ya Mungu. Lazima uwe na hekima ya Mungu na busara ya kimungu ya kukusaidia kujua saa, nyakati, majira, nifanye nini ili nguvu hiyo itoke ifanye kazi. Ndio maana nikasema kuna kukua katika nguvu. Kuna kukua katika nguvu. Yesu alipobatizwa kwenye mto Yordani katika Injili ya Luka sura ya 4, akaongozwa alipomaliza kubatizwa akajazwa Roho Mtakatifu. Angekuwa mtu mwingine angetoka hapo aende kuanza kuhubiri, nimeshajazwa Roho Mtakatifu naenda kuhubiri sasa. Yesu hakwenda kuhubiri, akatoka hapo Roho Mtakatifu akamuongoza kwenda nyikani, akakaa huko siku 40 hali wala hanywi kwa siku 40. Mtu mwingine akijazwa tu anatoka masokoni anaenda kuhubiri. Kumbe kuna maelekezo ndani ya upako, kuna miongozo unapopakwa mafuta. Haleluya! Wachungaji wananielewa zaidi ninachosema. Sasa Yesu hakwenda tu kwenda kuombea wagonjwa, alienda jangwani, alienda kufunga kwa siku 40, kwa sababu ile nguvu ilipokuja ilimtaka aende kwenye mfungo. Hiyo hiyo nguvu ilipokuja ilimpeleka kwenye kufunga. Sasa lazima ukue na kuelewa nguvu ya Mungu ni nini, inafanyaje kazi, inachocheaje ili uweze kutembea nayo. Kwa hiyo unatakiwa ukue katika hiyo nguvu. Lakini upande wa pili, nguvu nayo inatakiwa ikue ndani yako. Ukishapata ujuzi na maarifa ya kutembea na nguvu za Mungu, kinachofuatia sasa utaanza kuchochea nguvu ya Mungu ikue na kuongezeka ndani yako. Na hichi ndio leo nitakwambia nini cha kufanya nguvu ya Roho Mtakatifu iongezeke ndani yako. Sema amen. Sema tena amen. Vichocheo vya nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Nimeandika vipengele vingi sana. Kama sitavimaliza vyote basi tutaishia tutakapoishia. Nimeandika vipengele 9. Nini cha kufanya nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu iongezeke ndani ya maisha yangu? Jambo la kwanza, andika kuwa na maisha endelevu ya maombi. Kuwa na maisha endelevu ya maombi.
Maisha endelevu. Hilo neno endelevu ni muhimu sana. Kuwa na maisha endelevu ya maombi, kuwa na maisha ya maombi yanayoendelea. Yesu Kristo ni mfano mzuri. Kwenye Marko 1:35, Marko 1:35, Biblia inasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Akaondoka asubuhi na mapema kwenda kuomba. Kwenye Luka 6:12, Luka 6:12, ikawa siku zile Yesu huyo aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Yesu alikuwa na tabia endelevu ya maombi. Unataka nguvu, lazima uwe na tabia ya kuomba. Sizungumzii kuomba mara moja kwa wiki, sizungumzii kuomba mara moja kwa mwezi, sizungumzii kuomba mara moja kwa mwaka. Nazungumzia tabia endelevu. Kiingereza tunasema consistent prayer life, maisha ya maombi yanayodumu. Muda wao mzuri ni jioni. Kila mtu atengeneze ratiba yake ya kuomba. Tengeneza ratiba, na kama Mungu amekubariki una nyumba kubwa au una compound, jenga chumba cha maombi nyumbani kwako. Tengeneza prayer room, chumba cha maombi ambacho utaingia muda fulani, utatoka muda fulani. Tengeneza chumba chako cha maombi. Mungu atakapokubariki ukanunua kiwanja ukajenga nyumba, hakikisha hiyo nyumba yako ina chumba cha maombi, prayer room, ambayo ukiingia kule ndani hakuna TV, hakuna simu, hakuna nini, kuna carpet chini, labda na kiti kimoja na meza ndogo ya kusomea ukiwa kule ndani. Lakini wewe na prayer room ambayo ukiingia unajifungia huko ndani, wala kelele hazitoki kuwasumbua majirani. Ninyi ambao hamjui kuomba kwa taratibu, basi na kama na dirisha kubwa, basi hakikisha unaingia na sabufa kule ndani, unafungulia wimbo wa kuabudu, unapandisha sauti, ili ukiomba na sauti yako jirani asijue unaomba nini. Wapendwa walokole, watu wanakisikilizaga tunachokiomba na wameshajua changamoto zako zote na aibu zako zote wamezisikia. Unasema baba, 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 jana nililala njaa baba. Jirani anasema jana alilala njaa. Baba, mkumbuke, mkumbuke na yule mchumba wangu yule ambaye haeleweki, yule kichwa mbovu yule, baba mkumbuke, mkumbuke. Mchumba wake yule. Wanasikiliza. Kwa hiyo huna siri mwanangu, hujui kuomba kwa taratibu. Mkristo wa kweli anatakiwa aweze kuomba kwa staili zote. Kuna staili ya juu, sauti ya juu, sauti ya kati, sauti ya chini, sauti ya chini kabisa. Sasa wewe, kuna wengine wanasema mimi bana roho akishuka bwana siwezi kuomba kwa sauti ya chini. Nimekupa akili, nenda na sabufa, fungulia mziki mkubwa. Kwa hiyo watu wanafikiri mziki ndio unapiga kule, kumbe wewe unaomba. Lakini kuna wengine watata tu, yaani amefungulia sabufa, lakini akiomba anasema sijisikii vizuri, anapandisha sauti kuliko sabufa yenyewe, anaizidi sabufa. Wacha bwana wewe, acha hizo. Kama ni hivyo, tengeneza chumba kisichotoa sauti, weka AC, ili ukipiga kelele zako zote unazoweza, ukipiga nje watu wanapita kama kawaida, hawajui kinachoendelea. Kuna watu wameshanichukia hapo, wanasema sasa wametufundisha theolojia mbaya ya kuomba kimya kimya. Sio mimi nimesema. Yesu alisema ukiwa naomba ingia chumba chako cha ndani.
Anasema usiwe kama Mafarisayo ambao wanaomba mbele ya barabarani, wanapayuka payuka. Yesu alisema ingia chumba cha ndani, alafu baba yako aonaye sirini. Maana yake hayo ni maombi ni ya siri, aonaye sirini atakujaza. Atakujaza. Kwa hiyo usifikiri kwamba maombi ya sauti ya juu sana ndio yanajibiwa, alafu ya sauti ya katikati yajibiwi. Kuna saa ya kuomba kwa sauti ya juu, hata mimi najua. Hata mimi kuna saa nataka nipige kelele mpaka nitoboe kule juu, na mimi najua. Lakini naweza kuomba maombi yote. Naweza nikaomba nikiwa kwenye daladala na mtu aliyekaa pembeni yangu hajui kama naomba. Yaani kuna watu wengine yeye hawezi kuomba akiwa sehemu yenye sehemu yote, mpaka awe tu kwenye sehemu kanisani labda. Kwa sababu akiwa kwenye daladala akianza kuomba, Baba, Baba, namkamata na huyu dereva, roho wako akamate dereva aendeshe gari vizuri. Sasa watakuona wewe mchawi. Jifunze maombi ya aina zote. Nehemia aliomba mbele ya mfalme, akaomba kimoyomoyo. Mfalme anamuuliza tukufanyie nini? Akamwambia Mungu kimoyomoyo, Mungu sasa nimwambie nini huyu jamaa? Hebu nipe jibu. Na saa hiyo Mungu akampa jibu. Unafikiri Mungu yuko mbali? Kuna wengine wanafikiri Mungu yuko Bunju au yuko nani? Bagamoyo. Baba! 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 Hayuko Bagamoyo wala Chalinze. Yuko tu pembeni yako hapo. Kwa hiyo tabia ya maombi ni ufunguo namba 1 wa power. Mtu yeyote unayesikia anatembea na nguvu za Mungu ni mtu ambaye yuko committed kwenye maombi, ni mtu ambaye ni mwombaji. Mtu mwenye nguvu ya Mungu ni mwombaji, ana tabia ya kuomba kila siku, kila siku. Kwa hiyo tabia ya maombi ni ufunguo namba 1. Ufunguo namba 2, kuwa na maisha endelevu ya kufunga. Kufunga kula, kufunga chakula. Yesu alifunga siku 40. Aliongozwa na Roho Mtakatifu kwenda kufunga. Nisikie nikwambie, Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Yesu aliongozwa na Roho akaenda kufunga. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunayemzungumza hapa anaweza kukuambia ufunge, anaweza kukuongoza kwenda kufunga. Sasa kuna walokole wengine anakuambia mimi sifungi bwana mpaka Roho aniambie. Mimi sifungi mpaka Roho aniambie. Haya, mara ya mwisho alikuambia lini? Kuna kufunga kwa kuongozwa na Roho na kuna kufunga kwa kuamua wewe. Vyote vinafaa, vyote vinahitajika. Kuna saa unafunga Roho Mtakatifu amekuongoza. Kuna saa unafunga wewe umepanga kufunga. Sisi sio marobot. Mungu ametupa hiari. Kuna vitu tunafanya kwa uchaguzi, kwa hiari tunachagua kufanya, na kuna vitu tunaagizwa na Mungu kufanya. Kwa hiyo kufunga ni mojawapo ya siri inayoleta nguvu za Mungu. Kwa hiyo unaweza ukajipangia ya kwamba kila wiki nifunge siku moja au kila mwezi nifunge mara mbili. Unaweza ukapanga ratiba ya kufunga ili kuchochea nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Biblia inasema kwenye Luka hiyo 4 mstari wa 14, baada ya Yesu kufunga na kushinda majaribu, mstari wa 14, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Yesu alipotoka kwenye mfungo alirudi akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Alipoenda kufunga alikuwa na nguvu kiasi, aliporudi nguvu imeongezeka. Akarudi mjini, habari zake zikaanza kuenea kwa kasi, kwa sababu amerudi akiwa na nguvu, amerudi akiwa na power. Mungu akupe nguvu leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Alirudi akiwa na nguvu, alienda amejaa Roho, akakaa siku 40. Aliporudi amerudi katika nguvu za Roho. Hana nguvu ya chakula tena, chakula siku 40 kimeshaisha tumboni. Amerudi kwa nguvu, anatembea kwa nguvu za Roho Mtakatifu, anaongea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hakuna nguvu ya chakula tena hapo, imeisha, imeisha. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Aliingia kwenye sinagogi, mapepo yakaanza kulipuka. Mapepo yanasema, kwa nini umekuja kututoa kabla ya wakati wetu? Nguvu aliyorudi nayo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna siku nilifunga mimi, mfungo wangu wa kutokula usiku na mchana haujawahi kuzidi siku 8. Siku 8 ndio siku nyingi ambazo nimewahi kufunga usiku na mchana, lakini nilikuwa nakunywa maji. Siku ya tatu ilikuwa ngumu sana kwangu nilipoenda kwenye huo mfungo. Siku ya tatu ilikuwa mbaya, nasikia kama nakufa hivi. Nikipiga magoti kuomba naanguka chini, nikipiga magoti nadondoka chini, siwezi kuomba. Ile siku ya tatu ilipoisha, nikasikia ile hali imeondoka, nikapata nguvu ya kuomba. Maumivu yote yakaisha kwenye kichwa, kwenye mwili na kila kitu. Nikaenda siku ya 4, ya 5, ya 6, ya 7 mpaka ya 8. Siku ya 8 niliamua tu kwamba niishie hapo, lakini nilikuwa najisikia naweza kuendelea. Nilikuwa nasikia naweza kuendelea. Lakini nikarudi kutoka hapo. Watu wakaniambia, umepungua. Sasa wanategemea nini? Mimi sijala, kwa nini nisipungue? Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nakumbuka niliota ndoto moja kwenye huo mfungo. Nilimuona mtu binadamu aliyeoza. Mtu ameoza kuanzia kichwani mpaka miguuni, lakini anaongea, anatembea, wadudu wanatoka kwenye mwili. Ameoza kote mpaka kwenye pua huko, wadudu wanatoka. Nikasema kitu gani hiki? Bwana akaniambia, hivyo ndivyo ninavyomuona mtu ambaye hajaokoka. Hivyo ndivyo ninavyomuona mtu ambaye hajaokoka. Amekufa ingawa yu hai. Amekufa lakini yuko hai. Ameoza, wadudu wanatoka, lakini anaongea, anatembea. Ukimwona utakimbia, utaogopa. Yaani ni kama anataka kumomonyoka hivi, ameoza kote. Bwana akasema hivyo ndivyo alivyo mtu ambaye hajaokoka mbele zangu. Hiyo ndio siku nilipata tafsiri ya hilo neno kwamba wana jina la kuwa hai lakini wamekufa. Ndio nilipata kulielewa hilo andiko. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu wangu akupe nguvu ya ajabu leo. Sema amina kubwa. Sema tena amina kubwa. Kwa hiyo kufunga ni siri ya pili ya kuongeza nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Ya tatu ni kukaa katika neno la Mungu. Kukaa katika neno la Mungu. Neno la Mungu ni siri kubwa. Neno la Mungu ni siri kubwa inayoleta nguvu katika maisha yetu. Tunafahamu Waibrania sura ya 4 mstari wa 12 inasema kwamba neno la Mungu liko hai, lina nguvu kuliko upanga unaokata kuwili, li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu lina nguvu. Kwa hiyo unapojilisha neno, unapokaa Kula chakula cha neno la Mungu, unapokea nguvu iliyofichwa ndani ya neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu kuna roho. Yesu akasema kwenye Yohana 6 mstari wa 63, akasema maneno haya niyasemayo ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo ndani ya neno kuna roho. Ninapokula neno, ninakula roho ya Mungu inaingia ndani yangu. Ndio maana Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu limebeba power, limebeba nguvu, limebeba uhai, limebeba pumzi, linaingia ndani, alafu linakujenga kiroho, linakupatia nguvu. Biblia inasema neno langu je, si kama nyundo inayovunja miamba vipande vipande? Anasema nabii mwenye ndoto yake aseme, nabii mwenye neno aseme, kama ni neno langu lina power, kama neno langu lina moto, linatafuna, linameza, linateketeza. Kama ni neno la Mungu sio la kawaida. Mungu anajivunia neno lake, anasema ni nyundo inayovunja miamba, inapasua pasua mioyo migumu, inapasuliwa pasuliwa kwa nguvu ya neno. Unapokula neno unapokea nguvu. Unapolisha roho yako kwa neno la Mungu, unajaza nguvu, unajaza nguvu, unajaza moto, unajaza moto. Ukinyanyuka kusimama, watu wanasema amepata wapi hekima hii huyu? Amepata wapi akili huyu? Je, huyu sio mtoto wa seremala? Ametokea wapi huyu? Kumbe hawajui ulikuwa unakula neno, unakula neno, unakula neno mpaka unalipuka. Ai, pokea kwa jina la Yesu. Mtu anayeongezeka nguvu rohoni ni mtu anayekaa kwenye neno. Sizungumzii kusoma kama gazeti. Watu wanajipangia, leo nitasoma kitabu cha Warumi, nitasoma kama maji, amemaliza. Ukimuuliza umesoma nini? Nimesoma kitabu cha Warumi. Ehe, sura ngapi? Sura 3 nimemaliza. Umepata nini huko? Unajua pata vitu vingi, vitu. Nipe kimoja basi. Hamna kitu. Amesoma kama kasuku, hajapata. Sizungumzii kusoma kama kasuku, na maanisha unakaa, you sit down. Kuna baba yangu mmoja wa kiroho alikuwa mchungaji wangu zamani, alituambia kaa, sit down. Kila mchungaji msaidizi alikuwa na ofisi, anasema kaa chini, sit down. Anambia kwani una miba huko kwenye matako? Kaa chini, soma, jifungie ndani, soma kitabu, soma Biblia, soma neno, soma na vitabu, kaa chini. Akasema kazi ya mchungaji ni ku sit down, kaa chini, unafungua concordance, unafungua King James, unafungua tafsiri ya neno, unafungua tafsiri ya Living Bible, unafungua, unasoma, unatafakari, unasoma, unatafakari, unatafuta kamusi, hili neno lina maana gani? Hili neno lina maana gani? Unafungua, umekaa chini, unasoma. Ukitoka hapo mwanangu, ukitoka hapo jitu limeshiba, jitu limeshiba. Sit down. Kuna Mkristo hapa hajawahi kusoma hata kitabu kimoja cha Biblia akakimaliza. Hajawahi kusoma kitabu cha Mwanzo chote tangu ameokoka miaka 7 iliyopita. Hajamaliza kitabu cha Mwanzo, hajamaliza Injili zile 4, hajamaliza kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Yupo tu hasomi, kila siku anakimbilia kwenye maombi. Baba niombee, baba niombee. Sio namna hiyo. Lazima ukae chini, ulishe roho yako, ulishe roho yako, ulishe, utupunguzie kazi. Tupunguzieni wachungaji kazi. Unajua mchungaji anayewahubiria watu wanaosoma sana neno, kazi yake ni nyepesi. Kazi yake ni nyepesi. Kabla hajasema mstari fulani wewe umeshaujua, si ndio? Kwa sababu umesoma. Kwa hiyo hapati shida kufungua fungua Biblia, kwa sababu wewe unajua. Kwa hiyo kazi ya Anakulisha, anakupatia sasa mafunuo ya juu zaidi ili upate kuelewa na maandiko. Anakusaidia upate kuelewa zaidi. Lakini ukikuta mtu ambaye hajasoma chochote, unamwambia Yohana 1:12 nasemaje? Yohana 1:12. Nafikiri ndio pale ambapo Yesu alibadilisha maji kuwa divai. Sio, umepotea. Sasa na Yohana 1:1 anasemaje? Yohana 1:1 nafikiri ni pale Petro alipokamatwa na Warumi. Petro amekamatwa na Warumi wapi bwana? Hujui maandiko. Yesu anasema wanaangamia, hawajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Watu wanaangamia, hawajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa hiyo kaa kwenye kitabu. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kutenda sawasawa na yaliyoandikwa humo. Ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kinywani mwako maana yake ni chakula unakula, bali uyatafakari maneno yake mchana. Mchana peke yake, si ndio? Tafakari mchana tu na usiku pia. Kwa hiyo mchana na tafakari, usiku na tafakari, mchana na tafakari, usiku na tafakari. Mimi nilipookoka, sijaokoka zamani sana, nimeokoka mwaka 96. Nadhani baba askofu alinitangulia mbali sana. Baba alinitangulia mbali. Lakini Mungu akanisaidia. Mimi nilikuwa nasoma hiki kitabu masaa 6 mpaka 8 kila siku. Masaa 6 mpaka masaa 8 au zaidi nasoma hiki kitabu. Kwa sababu nilikuwa nimemaliza form 6, niko mtaani, sina kazi, sina shughuli yoyote ninayofanya. Nilikuwa nikiamka asubuhi naamkia hiki kitabu. Nikishafanya maombi nachukua kitabu nasoma. Kwa hiyo ule mwaka wa 96 kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 12 nilishaimaliza Biblia yote. Yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Na sio tu kuimaliza, nimeirudia rudia na kuirudia rudia na kuirudia rudia. Kwa hiyo mistari mingine leo hii ninaisema niliishika wakati huo, ilikaa kichwani wakati huo. Kwa hiyo mimi kuna mistari ambayo sihitaji kufungua Biblia, iko hapa, ninaisemaga tu kwa sababu imekaa baada ya kuweka na kuweka na kuweka na kurudia na kurudia mpaka imetulia huko ndani. Sasa mwenzangu na mimi, wewe umesoma vitabu vingapi vya Biblia? Kwa nini hauna power? Kwa nini utembee katika nguvu nyingi za Mungu? Sababu mojawapo, umepuuzia sana neno la Mungu. Nenda kawekeze kwenye kitabu, nenda kasome kitabu. Sisi imani yetu ya Kipentekoste haizuii watu kusoma hiki kitabu. Kuna dini ambazo zinazuia watu kusoma hiki kitabu, kinasomwa na kuhani peke yake. Lakini sisi Pentecostals, sisi wanena kwa lugha, sisi hiki kitabu kila mtu anatakiwa awe nacho, na unatakiwa ukisome mpaka kichakae, alafu ununue kingine, hicho nacho kichakae, ununue kingine, hicho nacho kichakae. Ukikaa miaka 10 kwenye wokovu, unatakiwa angalau Biblia 3 umechakaza. Mmeniangalia vizuri? Biblia 3 angalau zichakae kwenye miaka yako 10 ya wokovu. Kila miaka 3 unabadilisha Biblia. Imechoka, imechanika chanika, imekwisha. Unanunua nyingine, miaka 3 imechoka. Kwa sababu inafanyaje? Inasomwa. Inasomwa. Wangapi wana Biblia mpya? Nionyesheni Biblia zenu mpya. Mpya mpya kabisa. 1, 2, 3. Hii ya ngapi kaka? Ya 4. Mpigeni makofi huyu bwana. Amina. Barikiwe sana. Lakini usikae na Biblia mpya miaka 7 bado mpya.
Iwe mpya umetoka nayo kuinunua tu, baada ya miezi 6 imeshaanza kuchubuka. Sisi tunaruhusu kuchorachora kwenye Biblia, tunaruhusu kupiga alama. Kuna andiko nimelisoma, sitaki kulisahau, nalipigia mstari au natumia highlighter, naweka alama mpaka najikuta Biblia yote karibia yote imetiwa alama, naanza nyingine mpya. Haleluya! Kwa sababu Mungu hataki uwe na hii kwenye shelf, kwenye kabati. Anataka haya maneno uyahamishe, uyalete huku kwenye moyo. Ndio Mungu anachotaka. Kwa hiyo akiona Biblia imekaa tu mpya kwenye kabati, inafutwa futwa tu vumbi kidogo, inakaa pale, anasema hicho sicho ninachotaka mimi. Nataka hiyo Biblia ihamie ndani yako, itembee ndani yako. Biblia inasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 16. Likae kwa wingi ndani. Unasemaje una nguvu za Mungu lakini neno hulijui? Nina wasiwasi sana kama kweli unaendelea kukua katika nguvu wakati neno hulijui, neno halipo. Mungu akupe neema leo, ninakuombea akupe neema ya kusoma, ya kukaa chini kusoma na kulitafakari neno la Mungu kwa jina la Yesu. Namba 5, kuanzia hapa nataka niende haraka haraka. Namba 5, nini cha kufanya uongezeke nguvu rohoni? Namba 5, ambatana na watu waliojaa nguvu za Mungu. Ambatana na watu waliojaa nguvu. Kwa nini wewe rafiki zako wote wanapenda kusikiliza Bongo Flava na Singeli? Kama rafiki zako ni watu wa muziki wa duniani, utafanana nao. Pata rafiki aliyejaa nguvu za Mungu. Kitabu cha Mithali 13:20, 13:20 anasema, enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Ukienenda na mwenye hekima, ukitembea na mwenye hekima, utakuwa na hekima. Ukiwa na marafiki wenye hekima, na wewe utakuwa na hekima. Kwa hiyo kumbe, watu unaotembea nao ndio utafanana nao. Mwenye hekima atakuambukiza hekima, mpumbavu atakuambukiza upumbavu, mjinga atakuambukiza ujinga. Watu unaoambatana nao wana tabia ya kukuambukiza walicho nacho. Sasa rafiki zako wakoje? Rafiki zako unaoshinda nao wakoje? Kama wameishiwa nguvu za Mungu, na wewe utakuwa kama wao, utakuwa kama wao. Kisa kimoja kwenye Biblia, baada ya Sauli kutiwa mafuta ya kuwa mfalme, kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 na wa 6, mfalme Sauli ametiwa mafuta kuwa mfalme, akaambiwa nenda, utafika mahali utakutana na manabii. Utakapokutana nao watakuwa wakitabiri, na ukikutana nao ukachangamana nao, ghafla na wewe utatabiri. Kwa hiyo Sauli akaenda akakutana na manabii, wanatabiri, wanatabiri. Kile kilichokuwa kinawatokea wale wa manabii ghafla kikamwangukia Sauli, na yeye akaanza kutabiri. Hakuwa nabii, lakini ameingia katikati ya manabii akaanza kutabiri. Maana yake ni kwamba unapochangamana na watu fulani utabeba kile walichonacho, kile walichonacho kitakuangukia na wewe. Kwa hiyo lazima tuwe makini, tunaambatana na nani? Lazima tuchague marafiki na watu sahihi, watu ambao tunaona Mungu yuko ndani yao, watu ambao tunaona Roho wa Mungu yuko ndani yao.
Watu ambao tunaona wana kiwango fulani cha kumjua Mungu, kiwango fulani cha imani, kiwango fulani cha upako kiko ndani yao, hao ndio wawe marafiki zetu. Jina la Yesu barikiwe sana. Ndio maana mimi rafiki yangu Baba Askofu naambatana naye, kuna mafuta alionayo na mimi nasogelea sogelea karibu. Amen. Pigie Baba Askofu makofi. Ambatana na watu wenye upako. Achana na watu walioishiwa kuomba hawawezi. Akianza kuomba unaona miayo tu. Mkisoma neno anasinzia. Achana nao watu, kaa nao mbali, watakuambukiza saratani ya kiroho. Kaa nao mbali, kaa nao mbali. Kaa na watu waliojaa Mungu. Ukienenda na watu wenye nguvu, ghafla na wewe utatembea katika nguvu. Mifano ni mingi kwenye Biblia. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatembea na nguvu mpaka watu wakasema hawa bila shaka ni wanafunzi wa Yesu, maana wanaongea kama yeye, wanafanana na yeye, kila kitu kama yeye. Kwa hiyo ambatana na watu waliojaa nguvu za Mungu, utapokea upako. Namba 6, tumika chini ya kiongozi wa kiroho. Tumika chini ya kiongozi wa kiroho. Unaweza kuongezea kiongozi aliyepakwa mafuta. Njia rahisi sana ya kupata kuongezewa moto ni kwa kutumika. Tumika chini ya mtu. Kwa nyinyi ambao ni waumini wa hapa, tayari mna mtu wa kutumika chini yake, yuko hapa. Tumikia mafuta. Unapoyatumikia mafuta yanakuangukia na wewe. Mifano ni Joshua, sura ya kwanza ya Joshua mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema Mungu, ngoja nisome hiyo, ni muhimu. Joshua 1. Joshua 1 mstari wa kwanza na wa pili. Nakimbizana na muda. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akisema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Sikia nikwambie kitu. Nimepita hapo haraka haraka, lakini ukirudi vizuri ukaangalia, anasema hivi, kuna Musa mtumishi wa Mungu na kuna Joshua mtumishi wa Musa. Maana yake kuna watumishi wa aina mbili hapo. Watumishi wa aina ngapi? Wa kwanza anaitwa mtumishi wa Mungu, alafu wa pili anaitwa mtumishi wa Musa. Makosa ambayo watu wengi wanafanya ni kutofautisha kati ya mtumishi wa Mungu ni yupi na mtumishi wa Musa ni yupi. Watu wengi wanapenda wajiite watumishi wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Lakini hapa maandiko yanasema Musa alikuwa mtumishi na ni Joshua alikuwa mtumishi wa Musa. Musa alikuwa mtumishi wa Mungu, Joshua alikuwa mtumishi wa Musa. Mungu ndiye ameandika haya. Joshua alikuwa mtumishi wa Musa. Kwa hiyo Joshua alimtumikia Musa. Sasa hivi watu ukisema utumike chini ya mtu fulani, unaona kama wewe ni umedhalilishwa sana. Unaona kama wewe si kitu, umefanyika sio kitu. Kila mtu anataka awe Musa, hakuna anayetaka kuwa Joshua. Sasa hivi kuwapata majoshua ni ngumu sana. Lakini Biblia inasema Joshua alikuwa hatoki hekaluni, alikuwa hatoki kwenye hema. Musa alikuwa ni kiongozi wa kiroho. Joshua alikuwa ni mtumishi wa Musa akitumika kwenye hema. Mpaka niliwahi kufikiri kwamba labda Joshua hakuoa. Nilifikiri hajaoa kwa sababu unakaaje kwenye hema muda wote unamtumikia jitu kama Musa, jitu ambalo halieleweki, Jitu ambalo linaenda siku 40 liko juu ya mlima. Akirudi sura imebadilika. Alafu akirudi anaongea vitu vya ajabu. Ule mlima ulipokuwa unafuka moshi na matetemeko, ndio Musa yeye anazidi kupanda kwenda juu, wakati Israeli wote wamekimbia. Huyu mtu wa namna gani? Nikwambie kitu, sio rahisi sana kutumika chini ya mpako mafuta. Wapako mafuta ni watu wa ajabu. Ni watu wa ajabu. Lakini Joshua alimtumikia Musa, akamsafishia nguo, akamfulia nguo, safisha nyumba, piga brush viatu vyake, akapiga pasi nguo zake, anafanya kazi za kumtumikia Musa. Nadhani watoto watukutu walikuwa wanamwangalia akasema, wewe mjinga wewe, unamtumikiaje mwanamume mwenzio wewe? Huna akili wewe, mbavu kabisa. Unataka kufulia Musa wewe nguo kwa ajili gani? Nenda na wewe kaanzishe huduma yako huko. Penda. Ukamtumikia baba askofu hapa, una akili kweli wewe? Kwani wewe una macho mawili kama yeye? Si una upako na wewe? Nenda. Chana na huyu mzee hapo anamsaidia saidia kitu gani? Ndivyo wanavyodanganyana. Joshua alisikiliza maneno yote lakini yakapita pembeni. Joshua akasema, najua ninachokifanya. I know what I'm doing. Najaribu ku make picture. Hivyo wanakujaga na bahasha kweli. Wajaje na bahasha. Usitoke tawini huko unakuja mikono mitupu. Anasema nimekuja, nimekuja. Ukiingia usiingie kwa heshima. Kweli kule unaitwa baba, ukifika hapa na wewe baba. Na ukifika kwa baba uwe mtoto, jifunze kuwa mtoto. Kuwa na roho na moyo wa kitoto. Unapofika kwa wakubwa zako, unashuka, unanyenyekea, unatii maagizo, unatumikia maono, unatumikia maagizo yanayotolewa. Sijui, naogopa nisiingilie utaratibu wa kanisa, lakini ninaamini haya ninayosema ndiyo yanavyotakiwa yawe. Kikanuni ndivyo inavyotakiwa iwe. Ndivyo inavyotakiwa iwe. Halafu utashangaa nguvu ya Mungu itakavyoongezeka ndani yako kwa sababu ya kutumika. Unapomtumikia kiongozi, mimi nimefua nguo za mchungaji wangu msaidizi, mimi nikiwa mchungaji wangu kiongozi, nikiwa mchungaji msaidizi, nimefua nguo zake. Posti yangu ya kwanza nilitumwa Arusha kwenda kuwa mchungaji msaidizi mwaka 2003. Nikawa nakaa nyumba moja na aliyenitangulia, naye alikuwa hajaoa. Mimi nilikuwa nimeoa, nimemwacha mke Dar es Salaam, tumeenda kukaa nyumba moja. Kwa hiyo Jumamosi nikiwa naenda kufua nguo zangu, nachukua na za kwake, nafua na brush viatu. Tukiwa kanisani tunaitwa wote wachungaji. Tukiwa nyumbani mimi ni mtumishi wa yule mchungaji. Njia ya kwenda juu ni kwenda chini. Unataka kuinuliwa? Shuka. Watu wanataka kuinuliwa, lakini hawajui njia ya kwenda juu ni kwenda chini. Ajinyenyekezaye kama mtoto mdogo ndiye atakayeinuliwa. Kwa hiyo tumikia kiongozi wako wa kiroho. Kuna mifano mingi. Elisha alitumika kwa Eliya, Timotheo alitumika kwa Paulo, mitume wa Yesu walimtumikia Yesu. Yes, mpaka wakati ulioamriwa na Mungu. Kwa hiyo tumika. Waumini wote wajifunze kutumikia maono yaliyoko hapa, maagizo yanayotoka madhabahuni. Ukiyatumikia, Mungu atakuona, atakuongezea nguvu, atakuongezea mafuta, atakuongezea upako, kwa sababu unapotumika mafuta yanaongezwa. Kwaya mnapoimba chini ya maono na kufuata kanuni za baba wa kiroho kanisani hapa, Mungu anawaongezea mafuta. Mashemasi mnapotumika chini ya maono kwa uaminifu, mafuta yanaongezeka. Siku moja utatuma tutaambia nenda kamwombee yule mama, unaenda unamwombea mama, pap, anafunguliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umetumika chini ya mafuta, Mungu amekupa mafuta, uende ukamwombee mtu na mtu anafanikiwa. Oh yes. Yes. Kwa hiyo tumika.
Tumika ipasavyo. Tumika ipasavyo. Tumika ipasavyo. Usione aibu kutumika. Usione aibu kutumika. Na usikubali akili yako ikuambie unadhalilishwa, unanyanyaswa, unanyanyasika. Leo hii nikipata nafasi ya kuwa mchungaji msaidizi, nimeshajua nini cha kufanya ninapokuwa natumika chini ya mtu. Kuna vitu nimejifunza nikiwa kiongozi ambavyo nikipata nafasi nitajua. Ikitokea jambo haitakaa itokee tena, nimeshavuka hiyo level. Lakini natoa tu mfano, nimeshajua vichwa vya viongozi vikoje, kichwa cha kiongozi kikoje, nimeshaelewa. Nimeshajua neema ambayo kiongozi amepewa. Nimeshajua jinsi Mungu anavyomlinda kiongozi, kiasi kwamba unapomtupa kiongozi wako, unapomvuruga kiongozi wako, unakata mtiririko ambao Mungu aliweka uje kwako, unakatwa. Watu hawajui. Nimeshajua nini cha kufanya ili kumfanya kiongozi awe na utulivu, awe na raha, awe na amani. Nimeshajua nini cha kumpatia. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kuongea na wachungaji wasaidizi na wazee wa kanisa na mashemasi, nitawapatia siri ya jinsi gani ya kutumika ili ubarikiwe, ili Mungu akuone umekuwa Joshua, ili Mungu aweze kuamini kukuvusha, kukupeleka kwenye nchi ya ahadi. Nimeshajua kuna siri ya ajabu, kuna siri ya ajabu. Elisha alikuwa anamnawisha mikono Elia. Yaani Elia akitaka kunawa, ambia njoo nishike maji hapo, ananawa. Alafu Elia sio mtu mwepesi wa kukaa naye, ni wale watu wagumu wasioeleweka. Elia mtishi, haeleweki. Mara yuko milimani, mara amechukuliwa na malaika, mara amepotea ghafla, mara amerudi na hasira, mara amefunga mvua. Yaani he's a crazy. So wengine wapaka mafuta wako very crazy, kwa sababu wanayumbishwa na Mungu. Mungu ndiye anawayumbisha, Mungu anawafrustrate, alafu anakuja kutufrustrate na sisi. Watumishi wakikaa mbele za Mungu, Mungu anawatetemesha, Mungu anawavuruga, alafu anakuja na wewe kutuvuruga. Hiyo lugha si kama mnaielewa. Si kama mnaelewa. Sasa Mungu anapomwambia Musa wamefika kwenye bahari ya Shamu, alafu Mungu anamwambia Musa waambie waendelee mbele. Tunaendeleaje mbele? Kuna bahari, tunaendeleaje mbele? Lakini ndicho Mungu alichomwambia. Kwa hiyo anakuwa frustration kwa Mungu. Anakuja hivyo hivyo kwa sababu Mungu si ameshasema. Mungu amesema tusonge mbele. Tunasonga mbele wapi? Kuna maji. Mungu amesema tusonge mbele. Mungu amesema tubomoe ukuta hapa tupanue kanisa. Tumetumia milioni 20 kujenga huo ukuta, tunabomoaje? Mungu amesema bomoa. Kwa hiyo unapotumika chini ya mafuta, unatumika chini ya mtu ambaye amevuruga na Mungu kule kwenye chumba cha siri. Ameongea na Mungu kule, Mungu ameongea mambo magumu magumu, mambo magumu magumu yasiyowezekana. Ameambia huko mpaka kichwa chake kinataka kupasuka. Kwa hiyo akija anasema sawa, naenda kuambia kitakachokuwa na kile. Anakuja naye anasema hivyo kama hivi. Tumika chini ya mafuta. Joshua alimeza frustration zote za Musa. Joshua alikuwa anazimeza. Alikuwa shock absorber. Alikuwa Musa akija amelipuka huko. Unajua Musa alikuwa na hasira. Akachukua zile mbao akazipasua baada ya kuona wanaabudu sanamu. Musa alikuwa na hasira, ingawa alikuwa mpole. Mpole na hasira pale pale. Musa alikuwa na hasira. Joshua alistahimili. Joshua alikaa na vitu vya Musa vya ajabu ajabu, alikaa navyo mwanzo mpaka mwisho. Jifunze kutumikia mafuta, mtu wa Mungu. Kama kuna neema unatakiwa upate leo ni ya kutumikia mafuta, ili mafuta yajae, mafuta yaingie ndani yako. Pigie Bwana Yesu.
Tutaomba. Nimeacha vipengele vingine, tutaishia hicho hicho. Tutaishia hicho hicho. Lakini hivyo vipengele sita nenda kavitafakari. Hebu tukaombe. Ninataka Roho wa Mungu ashuke juu ya watu mahali hapa. Waimbaji mpo? Kuna mtu anaweza kutuimbia You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. Oh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Hebu tuinue mikono juu. Naomba kinanda kiendelee kupiga, hata drums, kwa sababu ya kusupport watu wakati wa kuomba. Nataka tukapokee moto, tukapokee moto wa Roho Mtakatifu. Kuna wingu nalisikia mahali hapa. Inua mikono yako juu kama ishara ya kupokea. Na ufungua moyo wako, naomba unijaze, achilia moto kama siku ya Pentekoste, moto Kwa jina la Yesu.
Asante kwa uaminifu. Asante kwa wema. Asante kwa kutufunika. Asante kwa kutufundisha. Asante kwa kutufundisha jinsi kuongezeka kutoka kwenye nguvu zako Bwana. Ubarikiwe jina lako. Ubarikiwe jina lako. Ni sauti yako imenena, ni kinywa chako kimenena. Chukua utukufu wako Jehova. Chukua utukufu wako Yesu. Haleluya. Piga kelele kwa Yesu. Tunaketi. Naomba mashemasi watatu washike sadaka vitatu. Jana nilisema tutatoa sadaka, lakini zawadi kwa mtumishi wa Mungu. Wangapi wanakumbuka? Haleluya. Ili mmoja awe hapa, mwingine awe hapa na mwingine kule juu ghorofani. Na ninaomba ufanye kama kwa Bwana. Apostle Moleli, ninamshangaa Mungu kwa jinsi ambavyo amekutumia, kwa kuwa umegusa moyo wangu, na moyo wangu ulitamani Roho Mtakatifu anene uliyoyanena.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.